Amani, unajua kitu ambacho kilikuwa kinakosewa, watu wanafanya vitu personal. Yaani ushindani lazima utakuwepo, hata mpendani. Unaona pale Wasafi wale wote wanangu pale, lakini na wote tunapendana pale, lakini kila mtu ana jukumu la kuhakikisha anapotoa kazi yake inafanya vizuri. Sasa tunataka ushindani uliokuwa chanya, sio ushindani wa vita. Wenzetu wa Nigeria wanatengeneza ushindani wa chanya, yaani kila mtu anatoa goma lake liti, kikodisha ndege na kodisha ndege. Sasa ushindani wa kutukania wazazi na nini, hiyo inakuwa sasa haipendezi, chuki kabisa, mama atakutana na yeye, mambo ya kizamani yashapita na wakati. Lakini tunataka uchachu na ushindani wa kimaendeleo, ambapo wakati mwingine tunaweza mission ile tufanikiwe, lazima tufanye nyimbo pamoja, ila lazima tufanye hivi. Tunataka vitu hivyo kwa sababu kule Nigeria wenzetu kinachofanya wao wawe katika ushindani, kila mtu anafanya vizuri kwa upande wake. Sasa kufanya vizuri kule automatically watu wanazungumza hivyo. Sasa hutaki kucatch, ndio maana unaweza kuona bana sometimes akaongea vitu vibaya kweli kweli kuhusiana na mashabiki wa Wizkid na bado kuona kwa Wizkid wanafanya. Ili inatokea mnapofanya vizuri. Sasa nadhani mwanzo watu walikuwa wanachukua tofauti. Kingine mimi nitakwambia ukweli, kwa yoyote ambaye yeye kukaa karibu na mimi atakuwa na story nyingi sana, atakuwa na mawazo mengi, kwa sababu mimi sijibu. Kwa mtu ataongea Diamond kanifanya hivi na hivi, mimi sikujibu, ishe, sina huo muda. Mwenye akili hatuamini, aliyekuwa hana akili ataamini. Sina muda wa kuja kujibizana na mtu. Kwa hiyo watu wanaongea. Sasa hapo katikati nimesikia watu wengi, kaka, madada, wana kila mtu anasema chake. Lakini mtu alopata bahati ya kukaa karibu na mimi hawezi kusema, yani hata akienda kuongea kitu ataongea kwa sababu tu ya trend labda, lakini sio kutoka moyoni mwake kusema mimi nimemfanya mtu basi. Sina huo muda. Kwa hiyo mimi wasanii wangu wote niliwahi kuwatoa, niliwahi kufanya nao kazi na kuthibitishia, ukimwona mtu ameenda kuongea kitu negative kuhusiana na mimi, labda tu ana mkakati fulani, lakini moyoni mwake hawezi kuwa na, yaani yeye moyoni mwake yeye ukimpekenyua hapa mtu hawezi. Mimi naishi na watu vizuri sana. Binadamu siwezi kusema nimekamilika na makosa yale, makosa yangu ukinipima na mazuri namfanyia mtu, yani ni way tofauti kabisa. Kwa hiyo hawa wasanii Hamo, Ray, sijui nani, hao wote mimi sasa mimi nataka wanangu. Kama juzi niliona imetoka chat ya Spotify nikaandika Simba na wanaye. Hata itokee kitu gani, mimi naona mimi bado mimi ni wa kwangu. Anakwenda kufanya vizuri Rayvanny, anakwenda kufanya vizuri Harmonize, anakwenda kufanya vizuri sijui Mbosso, Zuchu, sijui Lava Lava, sijui nani. Katika credit zile zitakazoenda, ila mimi lazima zinanidondokea. Nimechill zangu home, nimekaa naona hii alitolewa na fulani yule. Yaani mimi kijiji bado ninacho. Kwa hiyo Temo anafanya vizuri. Mimi nashukuru alikuja siku zile pata pale, tukazungumza vizuri na tukatoka pamoja pale. Kwa hiyo namshukuru. Unajua tu mimi kwenye side yangu mimi nyimbo lazima zitashindana tu, lakini haina haja nyinyi sana mkatazama, yani mambo ya kishamba utoto, yani ushapita na wakati. Hapo sasa mimi hao yani na bado wasanii wengine wengi na watoto. Mimi natoa wasanii wengine wengi, hao akina D-Voice na wameanza, kuna wengine wanakuja. So kwa bahati mbaya tu mimi sinaga muda kukaa kumjibu mtu au kusema kitu. Kwa mtu akisambaza negative ni yeye, lakini mimi asina. So tu kuna muda mambo ya kushirikiana. Kuna mtu nimeona anaongea anasema Diamond unajua ameanza kushirikiana na wasanii wa Tanzania, pengine akili yake she. Mimi toka 2009 mpaka leo na hiti tu, nyimbo yangu mwisho mapozi na ukumbusha. Mimi natoa hiti tu. Hiyo swala kudondoka, mimi sidondoki mpaka Mungu aseme. Si umeelewa? Yaani siwezi, yani na strategies na plani za hits ambazo hazikatiki leo wala kesho. Mpaka Mwenyezi Mungu aseme Diamond, sasa inatosha. Hapo kweli. Lakini kwa maneno ya watu, mimi na mawe, yani mimi na nyimbo hapo muziki naujua sana. Ndio.
Lakini pia wewe umewekeza kwenye media na sasa hivi tumeona wasanii wengi wameamkia kwenye mwamko wa media, kwa maana ya inaleta urahisi pia kufanya promotion, kwa sababu unakuwa una seti mipango, unakuwa na timu yako ambayo mnaelewana kwenye mwendo wa mafanikio. Harmonize aliwahi kusema before pia kama ana mpango wa kuja na media. Sasa hivi Alikiba ana media, Crown FM, ambayo inatarajiwa kufunguliwa very soon.
Yes.
Kwako wewe kama ni founder wa wasanii kumiliki media, unaona ni biashara sahihi wasanii wote kuja upande huu au italeta mkanganyiko fulani?
Yes.
Lakini pia kama kuna msanii ambaye anawaza na mindset hiyo kwamba na yeye aje na media, do you think it's okay wasanii wengi kuwa na media?
Mimi nawashauri kama kuna wasanii ambao pia wana na Nafasi wamepata kufungua media wafungue. Unajua wasanii lazima sisi kizazi chetu tubadilishe mtazamo. Tutoke katika mtazamo wa kwamba usanii eti ni watu wahuni ni nini. Sisi tu wasanii ni uwekezaji. Usanii ni maendeleo. Usanii unaweza kuisaidia taifa. Wasanii unaweza kunyanyua watu. Wasanii ni figa ambayo siongei, I'm not bragging, ila mimi figa yangu ikiingia sehemu mimi na kofia mbili. Kuna sehemu naweza nikaja kama Diamond, kuna sehemu nikija kama mkurugenzi. Wewe mwenyewe masuala ya Diamond huwezi kuniletea. Angalau kama hapa kaja kama mkurugenzi. Kwa sisi wasanii tunataka pia waonekane hivyo. Tusionekane kama eti ni watu fulani ambao tu vichochoroni wa, yani unajua hivyo. Kwa hiyo wasanii sio tu kwenye media, kwenye biashara mbalimbali, huu ni wakati wetu. Lazima tuutumie, tuache alama. Unajua kwenye muziki hauwezi kubaki kwa kuimba tu. Ashumi sasa ningekuwa nategemea tu kuimba. Kwa mimi nitaweza kuzungumza kwa mambo mengi, nikitaja media, nitaja wasanii. Huu mwaka nafungua vitu vingi sana. Nafungua vitu vingi sana hapa na wadokezi, yani nafungua biashara nyingi sana zinafunguka mwaka huu. Biashara lukuki. Kwa na washauri na wasanii pia wenzangu, sio tu media, mwenye nafasi ya kufanya media afanye. Na watu wengine sometimes watakwambia oh, eti biashara ile ikashirikiana na mtu. Sasa biashara za mshirikiano ndio maana inaitwa company. Yani company, neno company limetokana kama hii gengi yangu, yani company yangu. Kwa hiyo wasanii sisi tuna vitu vingi. Kuna watu tofauti tofauti wadau. Angalia una invest nini, yana invest nini. Ndio maana sheria Tanzania haitaki mtu peke yako katika kampuni. Ukitaka utamweka mama yako au nani, lakini partner na watu, fanya biashara fulani. Tusiwe sisi ni kizazi ambacho kesho na kutwa imetokea kwa bahati mbaya tunaumwa, tunabidi sasa tuanze kuwasumbua watu watuchangie, au tumefariki kuwasumbua watu. At least sisi tuache alama tulivyovifanya viwasaidia vizazi vingine. Mimi ndio tamanio langu hilo. Kwa naamini kwa wasanii tunaweza.